Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram.
Karibu tena mtazamaji wa Misemo na Tafiti, na hapa siku hii ya leo tumekusogezea jambo zuri, jambo ambalo litakufanya ufahamu maana na asili ya maeneo mbalimbali maarufu hapa Tanzania, na izungumzia Tanzania yote kwa ujumla. Na leo hii tumekusogezea sehemu maarufu na asili zake. Langu jina ni Stella Chose, nikwambie usubscribe hapa katika Misemo na Tafiti kwa ajili ya tafiti na misemo mbalimbali ambayo itashangaza wengi. Moja kwa moja nianze na sehemu inayofahamika kama Kolomije. Hii sehemu inapatikana katika jiji la Mwanza, pale Mwanza kwa wenzetu Wasukuma. Lakini sasa inasemekana asili ya jina hili ama mahali hapa alikuwepo mzungu mmoja aliyefahamika kama James. Hivyo mzungu huyo alitaka watu wa eneo lile waweze kumuita kama J ama wamtambue kama J. Sasa badala ya kutamka jina lote James, sasa alivyokuwa anawaambia Wasukuma kwa Kizungu kwamba mimi nataka mniite J, alikuwa anasema call me J, akimaanisha nataka mniite J. Sasa wenzetu Wasukuma wakafupisha na wakawa wanatamka Kolomije. Mwisho wa siku kama unavyojua lafudhi ya Kisukuma, ile eneo likafahamika kama Kolomije kutoka katika maneno ya Kiingereza call me J. Kutoka pale Mwanza sasa tuangazie maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na hapa tuanze na Kariakoo mjini kabisa. Neno hili ama mahali hapa Kariakoo palikuwa maarufu na lilitokana na neno Kariakoo ambalo ilikuwa ni jina la wabeba mizigo wa eneo hilo, yani pale Kariakoo sokoni, lakini Waswahili walishindwa kuliita jina hilo ama kutamka neno hilo na wakabadilisha na kutohosha na kuliita Kariakoo. Kwa hiyo neno Kariakoo limetoka katika neno Kariakoo, ikiwa ina maana ya wabeba mizigo. Upo mpaka hapo sawa? Nikiachana na neno hilo ama sehemu hiyo, nikiwa nimesalia pale Dar es Salaam, tuangazie neno Msasani ama mahali Msasani, na hapa ni sehemu pia maarufu pale Dar es Salaam. Hili eneo bwana, jina Msasani lilitokana na bwana mmoja aliyefahamika kama Musa Hassan ambaye alikuwa ni Mnyapara akitoa ajira eneo hilo, na wengi waliokuwa wakienda kuomba ajira hapo kwa enzi hizo walikuwa ni wa Makonde, sawa, yani kutokea pale Mtwara. Sasa wengi wakaamua kuja na kuomba kazi kwake, na walikuwa wakishindwa kulitamka vizuri ilo Musa Hassani. Sasa Wamakonde walikuwa wakiuliza anapoishi Musa Hassan, walikuwa wanasema Mucha Hachani kama tunavyofahamu Wamakonde wanavyotamkaga, na wakaendelea kuungaunga mpaka kusababisha kupatikana kwa jina Msasani, yani kufupisha ile Msasani. Msasani wakimaanisha Musa Hassan. Mpaka sasa hivi kuna eneo Dar es Salaam linafahamika kama Msasani kutoka Musa Hassan. Sawa, eneo maarufu pia ni pale Kawe, Dar es Salaam. Jina hili ni maarufu hasa katika mji wa Dar es Salaam, ama ni eneo maarufu pale Kawe, Dar es Salaam. Sasa Kawe lenyewe, hili jina lilitokana na neno la Kiingereza lililokuwa likifahamika kama Cowway, yani njia ya ng'ombe. Yani ni sehemu ambapo ng'ombe walikuwa wakipita enzi hizo. Sasa wazungu waliita hivyo, lakini Waswahili walishindwa kuita hivyo, yani kusema Cowway, na wenyewe wakaita Kawe, wakafupisha. Kama unavyojua Watanzania hatutaki mambo mengi. Na pale palikuwa ni pale Tanganyika Packers. Mpaka sasa hivi Kawe Tanganyika Packers ndio viwanja vyake maarufu. Sawa, nikiachana na neno hilo, kama ulikuwa ufahamu, Kigogo pia lilikuwa linapatikana eneo hili, lilikuwa linapatikana pale Dar es Salaam, linatokana na kigogo halisi, kama unafahamu kigogo ama kutoka katika neno gogo. Na hapa pale Kigogo kulikuwa na kigogo ama gogo la kuvukia pale darajani, ambapo ni kigogo mwisho kwa enzi hizo. Kila Jumamosi wananchi wengi walikuwa wakikusanyika pale kupita na kufanya shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo watu walikuwa wakitamka leo ni siku ya nini? Wanasema leo ni siku ya kigogo, wakimaanisha wataenda kuvuka lile gogo pale darajani. Mwisho wa siku mpaka leo ikawa Kigogo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo historia yake ama neno hilo na sehemu hiyo ilitokea kama hivyo. Sasa ni pale Tabata kwa Walabata. Neno hili ama sehemu hapa palikuja na kufahamika kwamba kulikuwa na Mwarabu aliyekuwa ananunua korosho kwa Malikauli.
Unafahamu malikauli ni unaahidi kwamba utapata pesa yako sehemu fulani siku fulani. Alikuwa anaahidi siku fulani uje uchukue hela yako, na walikuwa wakimfuata huyo Mwarabu anashindwa kusema vizuri kwamba hakuna tabu utapata, anasema hapana tabu Tabata, akimaanisha hakuna tabu utapata pesa yako. Sasa Watanzania ama wanatabata wenyewe wakasema siwe shida, wachuuzi hao wakawa wanamuita Mwarabu Tabata, yani wakamaanisha utapata. Hadi hii leo Tabata ni sehemu maarufu kwa Walabata wenyewe wanasema. Ilala pia pale Dar es Salaam, jina hili lilitokana na makaburi ya pale Karume ambako hakukuwa na maeneo mengine, hivyo kila arasili watu walikuwa wakienda kuzika pale Ilala Karume. Na wimbo maarufu wa kuzika ulikuwa ni ule wa Kiislamu unaofahamika kama Haila Ilala, na mwishowe mahala hapo basi pakaitwa Ilala na pakaanza kujulikana hivyo hadi hii leo pale ni Ilala. Kwa hiyo neno Ilala limetokea katika wimbo wa mazishi wa Kiislamu unaofahamika kama Haila Ilala. Sasa ni jina ama eneo Ubungo. Majina haya yafuatayo kama vile Bungoni, Mikoroshini na Mabibo. Yote haya yametokana na matunda ama miti ya matunda hiyo ambayo ilikuwa inaota sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Kwa mfano Ubungo paliitwa Ubungo kutokana na eneo hilo. Kwa zamani wakati hapajajengeka kulikuwa na mibungo mingi. Kama unaifahamu miti hiyo, basi waje wakasema naenda Bungoni, naenda Bungoni, naenda Ubungo, ndio ikawa Ubungo katika kuliweka sahihi. Lakini pia kuna Mikoroshini, vile vile Mabibo pale, kama unafahamu Mabibo, napo kulikuwa na miti mingi ya mabibo ama ya mikorosho. Mwisho wa siku akasema hapa basi paitwe Mabibo. Sawa, nikupeleke pale Kilimanjaro bwana, na kuna eneo linalofahamika kama Kiboriloni. Hili neno lilitokana na maneno mawili, yani Kibo na Alon. Kibo na Alon. Hii ilikuwa ni sehemu ambapo wazungu walikuwa wakifika pale Kilimanjaro wakiweza kusimama, walikuwa wanaona kilele cha Kibo pekee bila kukiona kilele cha Mawenzi. Kwa hiyo alikuwa akisema kwamba ninaona Kibo alone, yani kwa kizungu sasa kilele kinachoonekana ni Kibo pekee. Sasa wenzetu wa kutokea pale Kilimanjaro wakasema isiwe shaida, wanaona Kibo Riloni. Kwa hiyo neno hili likatoka katika Kibo alone, na inafahamika kwamba Kibo na Mawenzi ni vilele vya mlima Kilimanjaro. Sawa, sasa tuangazie eneo la Kibosho. Eneo hili lilitokana na maneno ya Kibo and Show. Hii ni sehemu ambapo kilele cha Kibo kilionekana vizuri, kwa hiyo wazungu walikuwa wakisema Kibo Show kwamba inaonekana. Kwa hiyo wenzetu Wachaga wakasema hii ni Kibosho, sio Kibo and Show. Sawa, nikurejeshe tena Dar es Salaam. Hapa nakutana na eneo pia kwa Mwananyamala ama Mwananyamala. Hapo kitambo mitaa ya Mwananyamala kabla hakujajengeka, kabla ile hospitali haijajengwa, pia kulikuwa na mapori pamoja na wakabaji kama ilivyo kwa sasa Panyarodi. Kwa hiyo kina mama wengi wa Kizaramo walikuwa wakipita pale wakiwa wamebeba watoto. Watoto wao walikuwa wakisumbua katika maeneo yale, walikuwa wanawanyamazisha kwa kuambia kwa kilugha cha Kizaramo na wanaambia kwamba mwana nyamala, wakiwa na maana kwamba mtoto nyamaza. Hivyo ili wasikutwe na wale panyarodi wa zamani ama wakabaji. Kwa hiyo eneo lile wamama walikuwa wakipita wanawaambia watoto zao hivyo mwana nyamala. Mwisho wa siku ikawa hivyo hivyo maarufu. Tunaenda tunaenda tukifika pale mwana nyamala, yani mtoto nyamaza. Mwisho wa siku mwana nyamala ikawa official. Tuelekee pale Unyamwezini Tabora kujua asili ya neno hili lilikujaje ama mkoa huu kwa nini ulibatizwa jina la Tabora. Tabora ilikuwa ni kambi ya wafanyabiashara kama ulikuwa ufahamu. Na walikuwa wakipita na bidhaa zao wanakuta viazi vitamu kama ilivyo asili ya Wanyamwezi wanavyofanyaga. Viazi hivyo ambavyo vinakuwa vimechemshwa na kukatwa katwa vipande na kuanikwa. Sasa hapo ambapo huliwa vikiwa vikavu au kwa kizungu tunaweza kusema chewing gum au kupikwa na kuliwa. Haya huitwa matobolwa kwa lugha ya Kinyamwezi, lakini vile vile yanafahamika kama matovola. Hivyo wakapaita kambi ya Matobolwa au Matovolwa, hivi ikaleta neno kwa pamoja kuwa Tabora. Mwisho wa siku Tabora ikawa ni mkoa rasmi na jina hili lina asili ya Kinyamwezi kutoka katika viazi vilivyochemshwa pamoja na kuanikwa juani.
Sehemu nyingine maarufu hapa nchini na ina asili ni pale mkoani Rukwa. Hapa tunakuta wilaya ya Sumbawanga. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mji wa Sumbawanga jina hilo lina maana gani? Lakini kutokana na lile neno wanga mwishoni kule watu wanajua Sumbawanga kuna uchawi. Sasa iko hivi, kama ufahamu ama ulikuwa unafahamu ni kufahamishe zaidi. Sumbawanga ni muunganiko wa maneno mawili, yani Sumba na Wanga. Wakati neno Sumba kwa Wafipa kule linamaanisha tupa na neno wanga linamaanisha uchawi. Sasa wenyeji wa maeneo hayo ama eneo lile la Sumbawanga walikerwa sana na vitendo vya ushirikina, tofauti na mtazamo wa watu wengi kwamba wenyeji wa wilaya hiyo ya Sumbawanga ni washirikina ama wa mkoa wa Rukwa ni washirikina. Sasa kutokana na kero hiyo, waliamua kuwapiga mkwara wanaoingia katika mji wa Sumbawanga kwamba kama unataka kuja ama kuingia Sumbawanga basi tupa uchawi kule, uache huko. Yani wakiwa na maana Sumba tupa na wanga uchawi. Ukitupa na kuacha uchawi wako huko uliko, unaruhusiwa kuja hapo Sumbawanga ama kuingia hapo Sumbawanga. Mwisho wa siku ikazaliwa neno Sumbawanga. Lakini sasa tunavyoitafsiri Sumbawanga ni tofauti na maana na asili. Watu wa Sumbawanga sio wachawi jamani. Sawa, nikurejeshe tena pale Mtwara. Kuna eneo maarufu pia linafahamika kama Newala. Kama ushawahi kufika Mtwara, basi kuna ile eneo linafahamika kama Newala. Waingereza walipofika Mtwara walikuta kisima kilichojengwa na Wajerumani ambacho kilikuwa tofauti kidogo na cha kizamani. Hivyo waliweza kujenga kisima kipya na kukiita New Well. Watanganyika ama Wamakonde wakashindwa kutamka hiyo New Well, kwa hiyo wakawa wanatamka Newala. Hatimaye hilo eneo basi likabatizwa na kuitwa Newala. Chekereni pia ni sehemu ambayo inapatikana hapa nchini ambapo ipo pale Kilimanjaro Moshi. Hili ni eneo ambapo barabara inakatiza kwenye leri. Sasa wazungu walipofika waliweka alama barabarani ya tahadhari kabla ya kuvuka reli na wakaiandika check the line, wakimaanisha angalia mstari kabla ya kuvuka. Sasa watu wakashindwa kutamka hiyo check the line na wakawa wanatamka Chekereni. Mwisho wa siku pakaitwa hivyo hivyo, tukaona isiwe tabu, tuite tu Chekereni, check the line ya nini? Eneo la Makongorosi, kama unapofahamu pale Makongorosi Chunya, na hapo pia pana historia yake. Neno hili linatokana na neno la Kiingereza ama niseme maneno ya Kiingereza making loss. Zamani Waingereza walipata hasara kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini eneo la Makongorosi pale wilaya ya Chunya, Mbeya. Ndipo eneo hilo likabatizwa jina la Makongorosi baada ya wenyeji Wanyakyusa kusikia wazungu wanalalamika sana na kusema yani tumepata hasara. Kwa hiyo kwa vile Wabantu walikuwa wanashindwa kutamka neno hilo la Kizungu, wenyewe wakaona wakihadisiana wanasema Makongolosi, Makongolosi. Wazungu wamefanya nini Makongolosi? Mwisho wa siku pakaitwa hivyo hapo Chunya Makongolosi. Sasa nikupeleke pale Kiponzero. Hapa Kiponzero bwana ni kijiji kilichopo barabara ya Iringa kuelekea Mbeya, ndani ya mkoa wa Iringa kabisa. Wakati wa ujenzi wa barabara, wapimaji walitumia sana neno la Kiponzero, kitu ambacho kilifanya wenyeji waliokuwa wanafanya kazi na wazungu kushindwa kutamka Kiponzero, na hivyo wakawa wanapaita Kiponzero. Wakawa tunaenda wapi? Tunaenda kufanya kazi pale Kiponzero, wakimaanisha Kiponzero. Na hadi hii leo Kiponzero ndo panafahamika hivyo. Nikupeleke katika eneo la Mkongotema. Je, unalifahamu ama ushawahi kusikia eneo hilo? Hili bwana ama hili eneo ni kijiji na kipo barabara ya kuelekea Njombe Tusongea. Mkongo ni mti kama unafahamu, lakini kama ufahamu basi nikufahamishe. Lakini tema walikuwa na maana ya litema au matema, mashamba ya mazao kama ulezi yaliyokuwa yakilimwa na wakulima. Sasa kutokana na watu kukata miti kwa ajili ya matema, basi ikawa ukitaka kumwelekeza mtu aliko unamwelekeza kwa vudumula mikongo ya matema kolo kingo. Basi ikaja neno Mkongotema, ili neno lisiwe refu kwamba unaenda kwa vudumula mikongo ya matema kolo kola, basi wakaamua waje na neno Mkongotema. Mwisho wa siku likazaliwa hilo neno na likawa eneo la jina la kijiji. Nikupeleke pale mkoani Ruvuma ambapo kuna eneo linalopatikana katika wilaya ya Mbinga.
na linafahamika kama Mbamba Bay. Unafahamu Mbamba Bay ilikujaje kujaje hapa nchini? Maanake hiyo bay ni ya Kiingereza. Sasa kuna mlima upo hapo na unafahamika kama Mlima Mbamba. Kwa lugha ya huko Kiruvuma, Mbamba ina maana ya radi. Sasa mlima ule kwa kipindi hicho ulikuwa na kawaida ya kupiga radi sana. Yaani radi zilikuwa zikitokea huko, wenyeji walikuwa wanasema mlima ule unatoa radi. Sasa nyakati na hiyo ilikuwa ni nyakati za masika, mvua zinaponyesha, walikuwa wanaona radi zikitokea kule. Sio mimi, ila ni wenyeji walikuwa wanamaanisha hivyo. Si unajua tena mambo ya mababu zetu. Sasa hivyo ukaitwa Mlima Mbamba, na kutokana na eneo hilo lina ghuba katika ziwa Nyasa, yani ghuba ikiwa na maana bei, ndipo ilipoanza jina la ghuba ya Mbamba, yani Mbamba Bay. Kwa hiyo ile bei ikawa ya kizungu kidogo. Sawa. Nikiachana na Mbamba Bay, eneo pia lingine linafahamika kama Isimani. Isimani hii liko pale Dodoma. Sehemu hii ilivuma sana miaka 1980 kwa kilimo cha mahindi bila mbolea, yani Isimani. Sasa Isimani ilikujaje? Wazungu waliokuwepo pale Dodoma walikuwa wanaona wale watu wanafanya kazi bila gharama yoyote, wanalima bila mbolea, lakini mwisho wa siku wanapata mazao mengi. Kwa hiyo wenyewe wakawa wanasema hawa Tanzania wana make is money, yani wanapata hela kirahisi, is money. Sasa unalima bila mbolea lakini unavuna sana. So kwa hiyo Waswahili wakafanya yao na wakaona isiwe tabu. Hapa panaitwa Isma, wanatuambia sisi tunapata Ismani, kwa hiyo patakuwa Isimani. Sasa nikamilishe na kwa wenzetu wa Kuria ama watu wa Mara. Sasa unaingia mkoa wa Mara na ndo hapa nakamilisha. Na neno ambalo nakuletea, maeneo ambalo nakuletea ni wilaya ya Tarime. Tarime ilikuwaje kuwaje? Tarime, neno Tarime lilitokana na neno la Kikuria linalofahamika kama Ntareme, likiwa na maana sitalima. Sasa ilikuwaje mpaka likageuka kuwa Tarime? Wakoloni walianzisha kilimo cha kahawa katika wilaya ya Tarime enzi hizo, maana ilikuwa ni eneo lenye mlima na rutuba nyingi sana, hasa kwa kilimo cha kahawa. Sasa walipoanza harakati hizo bwana, watu wa pale wakawa hawataki kulima, hawataki kubugudhiwa, hawataki kupelekeshwa katika kazi. Unakumbuka kuwa Wakuria ni watu wasiopenda kupelekeshwa na walikuwa wanakataa kwa kuongea kilugha chao wakisema ntareme, yani wakimaanisha sitaki kulima ama sitolima. Sasa kila aliyelazimishwa kwenda kulima alikuwa anasema ntareme, yani akimaanisha silimi. Ndipo mzungu akashindwa kutamka kama ilivyo lugha ya Kibantu ya pale Mara kwa Wakuria ama Wajita na kutamka Tarime. Mwisho wa siku wakaona isiwe tabu, wakabatiza hivyo na mpaka leo inatumika na inafahamika kwamba Tarime ni eneo linalofaa vizuri kabisa kwa kilimo cha kahawa kama ilivyo mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ndio Tarime ilipotokea huko. Lakini mkoloni alishindwa kuendeleza pakubwa, na hii sababu ya watu wa asili walikuwa hawataki kabisa shughuli za kupelekeshwa na kulima. Langu jina ni Stella Chose, dondosha komenti yako hapo, una maoni gani, ili siku nyingine tukuletee tafiti mbalimbali.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.